Kabla ya kumkaribisha kamishna tena wa michezo, nahitaji kumkaribisha mtendaji mkuu wa bodi ya ligi aturudishe kwa maneno machache tu historia ya uwekezaji, kwa sababu amecheza mpira, anajua historia ya vilabu hapa. Ilikuwaje kipindi cha nyuma? Watu walikuwa wanakuja kuwekeza pesa kwenye vilabu? Watu walikuwa wanakuja kuwekeza nini kipindi cha miaka ya nyuma mpaka mlikuwa mnafanya vizuri zaidi? Wakina Zamoyoni Mogella, wakina Hamisi Mcha wamefanya vizuri sana katika soka la kimataifa. Turudishe kidogo nyuma, labda waziri naye anaweza akakumbuka, alishawahi kuhadisiwa na babu yake. Karibu.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri, ndugu yangu Hassan, Rais wa Chama cha Mpira, Shirikisho la Mpira Miguu Zanzibar, watu wa mada wenzangu, jamaa kanipa kazi ngumu sana, lakini nijaribu kidogo tu kuelezea. Na nafikiri amenipa kazi hii kutokana na umri wangu niliokuwa nao, kwa sababu leo mimi nina miaka karibu 59. Ikifika tarehe 5 mwezi wa 8 tena nitakuwa nimestaafu katika utumishi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mimi ni mfanyakazi wa Mamlaka ya Usimamizi wa Mazingira katika ofisi ya Makamu wa Kwanza Rais. Zamani kusema ukweli kulikuwa na timu za vikosi nyingi ambazo hapa watu walikuwa wanaleta mada nyingi kusema vikosi vikosi vikosi, lakini ukweli timu za vikosi ndio zimeleta chachu kubwa ya mpira katika nchi yetu. Na kama unakumbuka, timu ya kwanza kuchukua klabu bingwa ya Tanzania ilikuwa ni KMKM mwaka 84. Na vita vile KMKM walivianza toka mwaka 82 walipocheza na Pan Africa, wakafungwa goli 4-2 pale katika uwanja wa Amani. Wakafight tena mwaka wa pili, lakini mwaka wa tatu au mwaka 84 KMKM wakawa bingwa. KMKM alikuwa bingwa, walicheza finali na timu inaitwa Simba Sports Club ya Dar es Salaam. Wakati huo Simba, goli la kwanza la KMKM alifunga marehemu Chamisi, Simba akarejesha, lakini KMKM akapata goli katika dakika 84 iliyofungwa na Hamisi maarufu anaitwa Masiga Mapingu. Yule alimchukua katika timu ya WTS ya Pemba, ndo alifunga goli la pili, ikawa kwa mara ya kwanza kikombe cha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kinachukuliwa na KMKM. Lakini timu za vikosi zimejitahidi sana, kwa sababu mwaka 75 ilichezwa mashindano ya Afrika Mashariki na Kati. Kipindi hicho mwaka 75 mimi nilikuwa ball boys pale Amani na ukuta mpira. Tulikuwa katika umoja wa Young Pioneer na kazi zetu kubwa moja ilikuwa ni kuokota mpira pale. Mechi ya kwanza iliyochezwa katika uwanja wa Amani tarehe 5 Januari mwaka 75 ilikuwa ni timu ya Jeshi walicheza na Simba pale Amani. Katika mchezo ule Simba walishinda goli 1-0 lilifungwa na Abbas Dilunga. Fainali ya mechi ile ndio ikakutanisha timu ya Simba na Yanga ambayo ilichezwa tarehe 13 Januari. Mashindano yale yameletwa makusudi kipindi kile kutiwa katika sherehe za Mapinduzi. Simba na Yanga walicheza pale, Simba akafungwa goli 2-0. Goli la kwanza akafunga Sande, la pili akafunga Sembuli. Naikumbuka sana mechi ile kwa sababu iliniuma wakati ule mheshimiwa, mimi nilikuwa Simba, lakini naipenda sana Simba nilikuwa. Wakati Simba anafungwa goli la pili, mimi niliondoka kuna line ya kuokota mpira, nikawa nalia machozi. Mtangazaji anatangaza, wasikilizaji, tunaona kijana mmoja Young Pioneer hapa anatoka uwanjani, nafikiri huyu ni shabiki mkubwa wa Simba. Kipindi kile mpira ulikuwa una hamasa kubwa sana. Ulikuwa una hamasa kwa sababu ulikuwa unapenda. Lakini kwetu Zanzibar tulikuwa tunacheza kwa nguvu zetu wenyewe. Mtu unanunua kiatu chako mwenyewe, hununui na klabu, unakwenda uwanjani, unacheza mpira, unaondoka pale hupewi hata single cent, lakini kama umefunga au umepiga shuti nzuri unaomba mpe soda huyo, soda shilingi 5 siku unapewa. Lakini sasa mpira umegeuka. Umegeuka, mpira umekuwa ni biashara, watu wanapata ajira, vikosi vinatoa ajira na vikosi vinafanya kazi kubwa sana. Hivi sasa katika historia yetu vikosi vishachukua ubingwa isipokuwa timu mbili tu hazijachukua ubingwa, KVZ na timu ya uhamiaji. Lakini karibu vikosi vyote vishaanza kushawahi kuwa mabingwa wa nchi yetu. Kwa hiyo wakati vikosi vile vina timu zao, vijana wengi walipata ajira na tunawaona vijana wanastirika, wanapata ajira, na sisi tunafurahi kuona vijana wetu wanastirika. Sasa kitu ambacho kikubwa sana na kimetuweka mbali sana hivi sasa katika mpira wa Zanzibar, kama unaona timu ya Mlandege au nyingine, ni udhamini mkubwa ambao Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeweka mkono pale kuambia TVZ na wa PZ, nenda kadhamini ligi kuu. Hatoki shirikisho au shirika lolote likaenda likadhamini bila serikali kuwa na habari.
Rais anajua, makamu wa pili rais anajua, mawaziri wote wanajua kwamba tumeagiza kwamba PBZ shirika lende likadhamini mpira. Karibu bilioni 3.5 wametoa PBZ kwa miaka 5. Ni udhamini mkubwa sana. Katika awamu zilizopita wamejitahidi sana, lakini awamu ya 8 imefanya uwanda kabisa, kwa sababu mara ya mwisho hapa Zanzibar mdhamini alikuwa ni Grandmart, kaondoka mwaka 2013. Alikuja 2011 mpaka 2013 hakukuwa na mdhamini tena, mpaka serikali ipeleka harambee, ika mwaka jana, mwaka juzi tena tukafanya utaratibu, mwaka jana tukafanya utaratibu, wakaingia PBZ moja kwa moja kusema sasa tunadhamini, na ndugu zetu Azam pia wamesogea, mechi zinakuwa televised, zinaonyeshwa, ligi kuu ya Zanzibar inaonekana dunia nzima sasa hivi. Ni jambo kubwa sana hilo. Wenzetu duniani wanauliza timu, wanauliza timu za zamani, vipi wale Miembeni, vipi jambo, hawajui kama Miembeni ishakufa zamani, haipo. Sasa ukweli kwamba sisi watu wa mpira tunaishukuru sana Serikali ya Mapinduzi sana. Na ukweli
Mtendaji mkuu umesahau TV3.
TV3 nakuja huko.
Asante.
Lakini katika ligi yetu ya kanda TV3 nao wamejitahidi sana. Mechi zinaonekana through television vijijini, watu zilikuwa na mechi kali zile dabi za vijijini, watu hawajambiani wapi, na unaona wanabishana katika TV3, mechi unakuja kucheza Amani, watu wanajaa wanafurika pale, shughuli inakuwa tamu. Kwa hiyo tunakupongezeni sana TV3, mmejitahidi sana.
Nashukuru, tujipigie makofi jamani, tupigie makofi.
Na wakati breakfast ile iliyopita tulisema kitu kimoja, jambo lolote likuwa lina uthabiti wa nafsi, ukweli wa moyo, Mwenyezi Mungu anaweka mkono wake wa baraka. Lakini ukiwa na ule wanasema ukiondoka ule ukweli wa nafsi, Mwenyezi Mungu anaondoka mkono wake. Lakini kwa mpaka sasa tunakwenda vizuri, TV3 tuko vizuri, tunakwenda vizuri, na inshallah Mungu atajalia msibadilike wala si hatutabadilika, ili mpira Zanzibar uende juu.
Tuseme wote inshallah. Hatubadiliki, nikuhakikishie.
Asante. Ya jingine nafikiri ni hayo tu, swali mengi sana na kushukuru sana.
Nashukuru umenipitisha kwenye historia, nashukuru sana.
Asante.